Malaya anaofanya babako. Sasa hivi kaingiza mwanamke ndani, wewe kakutoa nje na bado mwaka huu utalala hadi nje. Ni wanaume wengine. Wanawake kila siku. Leo mrefu kesho mfupi. Kubadilisha kila siku. Maisha haya.
Neema mwanangu, nakuuliza tena kwa mara nyingine leo. Unarudi lini nyumbani kwako? Hivi unajua mwanao anapatwa na shida gani?
Ni kweli mama, lakini kwa sasa acha kwanza nitulize akili yangu.
Ehe. Kuhusu mwanao, unajua yule mtoto bado ni mdogo sana, anahitaji malezi ya mama mwanangu.
Ni kweli, lakini sasa ningefanyaje na babake amemkataza?
Ehe, hapa kuna kikao gani hapa?
Mume wangu, nilikuwa naongea na Neema kuhusu familia yake. Si unajua kaacha mtoto mdogo, halafu hatujui anaishi mazingira gani mpaka sasa.
Hayo wewe yanakuhusu nini? Sihitaji ushenzi nyumbani kwangu. Mimi sihitaji kujaziwa mijitu hapa nyumbani kwangu. Upumbavu wenu mkaufanya huko huko.
Mume wangu, kwani kibaya kipi hapo jamani?
Ehe, ina maana wewe unaona mazuri eh? Kuzaa wazae wao. Nije kulea mimi, si ndio? Watoto wa kizazi hiki ukiwaruhusu kila kitu watakuja kukuletea mashetani hapa nyumbani. Sasa upumbavu sihitaji hapo nyumbani kwangu. Upumbavu wenu mkaufanya huko na vijola vyenu. Pumbavu nyinyi.
Mdogo, baba hajakuachia funguo.
Hiyo ndo salamu uliofunzwa na wazazi wako?
Shikamoo.
Lione kwanza. Babako kila siku kuingiza malaya ndani, na bado nakwambia mwaka huu utakoma. Lione lilivyokondeana. Mama yako mwenyewe hana akili, anasahau mtoto.
Baba.
Nisamee mwanangu, mimi sikujua kama utawahi kurudi.
Baba, mwalimu alituambia turudi nyumbani tuje kufanya usafi.
Sawa mwanangu, nakusisitiza usimwache elimu aende zake, jitahidi kusoma. Najua elimu ndio ufunguo wako wa maisha. Wewe ni shujaa,
Sawa baba.
japo mimi ninadharaulika. Sawa, nakupenda sana mtoto wangu.
Nakupenda mimi. Baba kula.
Mwanangu, nakula. Unajua nakufikiria sana wewe mwanangu, lakini nachoshukuru kuwa wewe ni mtoto wa kiume. Najua wakati mwingine nakuacha mpweke, unahangaika, japo nahitaji malezi yote ya wazazi wote wawili. Sitochoka kukuambia kuwa jitahidi sana kusoma mwanangu.
Sawa baba.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa baba.
Unajua wakati mwingine waga najifikiria sijui nikupeleke kwa shangazi yako Mele au wana, lakini pia sitaki kukaa na wewe mbali sana. Nilikuwa na uwezo hata wa kukupeleka kwa mama yako, ila nataka nikufundishe maisha ya kiume.
Sawa baba.
Pambana.
Sawa baba.
Hmm? Ah, mimi sana, mimi nilisha. Oh. Asante. Tule tukacheze eti. Tukacheza au tukatembea?
Tembea.
Tembea. Gonga tano kwanza.
Nimemkuta mlangoni kadondoka, nikasema ngoja nimwaishe hospitali. Babake nani nimempigia simu anakuja. Sasa ngoja nimwaishe hospitali.
Basi siku nyingine msifanye hivyo, namuwahisha mapema ili apate huduma haraka.
Sawa. Sawa.
Tunawekea kipimo hiki, kitasoma, basi tutaendelea.
Sawa. Haina shida.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Shikamoo.
Habari za kazi?
Salama. Karibuni. Nakuja kumuona kijana.
Ndio.
Maendeleo yake sasa hivi naona ni mazuri kidogo.
Pole mama.
Asante.
Ilikuwa nini hasa?
Mimi nilikuwa natoka kazini nikamkuta kadondoka hapa mlangoni, nikabidi nimbebe nimpeleke hospitali. Madaktari wakamsaidia. Sasa hivi anaendelea vizuri.
Pole sana mama.
Asante.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Asante.
Kila sasa hivi bila shaka atakuwa amelala.
Sasa kalala, anaendelea vizuri, haina shida.
Mungu akubariki mamangu. Shukuru sana.
Nashukuru sana mama.
Haya baba.
Na Mungu akubariki ulipotoa akakuongezea.
Haya baba, ngoja na mimi tangu nilipotoka kazini sijafanya kufanya usafi nyumbani. Ngoja kafanye usafi.
Sawa.
Haya jamani, ngoja mimi nitoke mara moja.
Je, mama.
Vipi?
Halo.
Oya.
Tafadhali naomba kuongea na mwenye simu.
Hivi wewe lini utaacha kumfuatilia dadangu?
Nakuomba, nina shida, naomba tafadhali niongee na mwenye simu.
Nimeshakwambia achana na dadangu.
Naomba basi unielewe ndugu yangu, mimi mtoto amelazwa hospitalini, ndio maana na shida ya kuongea naye.
Okay, mpo hospitali gani?
Tuko hapa nani Agape hapa.
Sawa sawa.
Vipi?
Yaani nipiga simu rafiki yake mtu mwingine hapa anavyonijibu sasa najibu ovyo ovyo. Sijui nifanyaje maskini wanawake hawa.
Lakini nina imani atakuja tu.
Poleni.
Asante mama.
Asante mama.
Vipi hali ya mjukuu wangu inaendeleaje?
Huyo tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri, na hata maelezo ya nesi amesema hali yake sio mbaya sana. Sasa hivi anaendelea vizuri, lakini pia alijaribu kuamka, tumejaribu kuongea naye kidogo, maendeleo yake yanaridhisha.
Exaveri. Exaveri. Vipi baba? Pole. Pole mjukuu wangu. Haya, pumzika.
Lakini mama, mimi naona hali ya mgonjwa ni nzuri. Ni vyema leo niondoke na mjukuu.